AM Online TV.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohammed Omary Mchengerwa amewataka watendaji waitumie Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania kutatua migogoro iliyopo baina yao. Kauli hiyo ameitoa katika mkutano wa 38 wa Jumuiya za Tawala za Mitaa Tanzania ALAT aliofungua leo katika hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege mjini Unguja, ambapo umewashirikisha watendaji wa halmashauri zote nchini.
Kwa hiyo niwaombe na wakurugenzi wengine, kama kuna sehemu hujaelewa vizuri, TAMISEMI ipo, nendeni mkaulize, pigeni simu, tutawaelekeza vizuri, ili kila mmoja wetu ahakikishe kwamba tunatumia mifumo hii kuepusha upotevu wa mapato, mianya ya rushwa na udanganyifu. Lakini natambua kwamba yako maeneo yetu, baadhi yetu zipo mashine hewa, lakini pia zipo mashine ambazo huwa zinazimwa za makusanyo. Naomba kutoa onyo, ninawaomba sana sana kuacha mara moja. Kuna kazi kubwa sisi wenyewe kuwa walinzi wa ufuatiliaji wa taarifa. Sisi TAMISEMI tunapata taarifa nyingi, lakini naomba na ninyi katika maeneo yenu kuhakikisha kwamba mnakuwa walinzi wa kutambua mifumo. Inawezekana kabisa. Ziko mashine hewa ambazo ninyi pengine hamzijui, lakini maafisa wenu wanazijua. Lakini ziko mashine ambazo zimezimwa au huzimwa wakati wa makusanyo na kusababishia serikali hasara. Tutapita huko. Na zipo mashine zilizimwa lakini fedha hazijaingia serikalini mpaka sasa. Tutapita huko. Ninawaomba sana, hasa kipindi hiki, kila mmoja wetu aongeze uadilifu, kila mmoja wetu awe ni mlinzi, tuisaidie nchi yetu. Bila makusanyo hakuna Tanzania. Ndugu wajumbe, nikirejea kauli mbiu ya mkutano huu inayosema uchaguzi wa serikali za mitaa ni jambo letu, shiriki uchaguzi wa mwaka 2024 kwa maendeleo ya taifa. Ndugu zangu, kauli mbiu hii inalenga kuhimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa mamlaka za serikali za mitaa. Nitumie hadhara hii kuwaasa wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kutumia fursa hii adhimu ya kuchagua na kuchaguliwa kuwa viongozi. Ninaamini mkutano huu mtajadili kwa kina ni namna gani tunaweza kushiriki moja kwa moja utolewaji wa elimu, lakini tunaweza kutatua makandokando katika maeneo yetu. Sisi tukiwa ni viongozi katika mamlaka tulizopewa, tutatue makandokando, tuyamalize makandokando, ili kila Mtanzania kwa kazi kubwa iliyofanywa na Rais Dr. Samia awe na furaha na nchi yetu. Kila Mtanzania awe na furaha, na hii inawezekana chini yenu. Ninawaomba sana, twende tukatatue kero za wananchi, tukasikilize kero na kuzitatua, na watendaji walio chini yetu twende tukawape maelekezo na kuwasimamia. Ninawaomba baada ya mkutano huu mkirejea vituoni, nendeni mkafanye kazi kama mchwa. Nendeni mkafanye kazi kama mchwa, na inawezekana. Nendeni mkafanye kazi kama mchwa. Nimesisitiza mara nyingi. Maana yangu ni kwamba ninawataka kila mmoja wenu nisikie akiwa kwenye vijiji, akiwa kwenye vitongoji, akiwa kwenye mitaa, akitatua kero za wananchi, akimaliza kero za wananchi, akisimamia miradi. Nendeni mkaondoe migongano kati yenu isiyokuwa ya lazima katika halmashauri ambayo huathiri ustawi wa halmashauri. Kumekuwepo na migongano kati yetu, kati ya wakurugenzi na madiwani. Ndugu zangu, sisi sote tunajenga nyumba moja, tunavutana nini huko? Wenye viti, tunavutana nini? Maanake kila siku kila mara huwa mnawaazimia wakurugenzi. Kama kuna matatizo madogo madogo, tumieni chombo chetu cha ALAT ili tuweze kuleta suluhu na kuwasaidia Watanzania katika maeneo yetu. Nilipokutana na viongozi wa ALAT Tulilizungumza hili kwa kina, na kwa kweli sitegemei katika maeneo yetu kuwepo kwa mivutano, kwa sababu mivutano inarudisha nyuma maendeleo katika maeneo yetu. Pale ambapo mnaona kuna hitilafu, tumieni chombo chetu hiki, itumieni Alat, fikisheni kule malalamiko, fikisheni kule maoni. Na mimi na mwenyekiti tunazungumza mara kwa mara, na mara ya mwisho tumekutana kwa pamoja na kamati tendaji ya Alat, tumezungumza kwa kina, na baadhi ya mambo mwenyekiti amethibitisha hapa kwamba tumekwisha anza kuyafanyia kazi. Katika kipindi hiki, ndugu zangu, niwaombe sana tuwe wamoja, wenye viti wa halmashauri, tuwe wamoja, tushikamane. Haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Tushikamane, tuwe wamoja, tuzungumze lugha moja, tusitengezeane kesi. Si inaeleweka vizuri hapo eh? Wanasema tusitegeane na kupeana kesi. Sisi sote jukumu letu ni ujenzi wa Tanzania. Tumsaidie Mheshimiwa Rais. Malumbano, ugomvi miongoni mwetu hayana faida yoyote kwa taifa letu, ni kurudisha nyuma halmashauri zetu. Na wakati mwingine tunampa kazi Mheshimiwa Rais pale ambapo kumetokea hitilafu kubwa, kufikiria pengine kuwatenganisha, tunampa kazi kubwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwaombe tupunguze malumbano yaliyokuwepo. Na nategemea pia mwenyekiti, moja ya mjadala mtakayokuwa nayo ni pamoja na hili, mlizungumza hili kwa kina, ili tunapotoka hapa tuwe wamoja, tushikane mikono, na kama kuna sehemu kwenye hitilafu basi TAMISEMI ipo hapa.
AM Online TV.